Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya pili ya msimu wetu mzuri kabisa wa simulizi inayoitwa Thamani ya Mapenzi. Sehemu ya kwanza tulipoishia ni pale ambapo Sophia aliendelea kuandika ile kazi, na alipomaliza muda ule ule mamake mdogo aliingia na yule mgeni. Ila Sophia alimshangaa sana huyu mgeni, kwani alikuwa ni yule mwanaume aliyeitwa Joe. Sophia alibaki kuduaa kwa muda kidogo, ila alimsalimia yule mgeni, ambapo mamake mdogo alianza kumtambulisha yule mgeni kwa Sophia. Mr. Joe, huyu ni binti yangu, anaitwa. Kabla hajamalizia, Joe alidakia na kusema, namfahamu huyu binti, anaitwa Sophia. Mamake Sophia akadakia, wow jamani, kumbe unamfahamu? Ndiyo, namfahamu huyu. Kisha Joe akamwangalia Sophia kwa makini na kumuuliza, wewe hunifahamu mimi? Sophia aliinamisha tu kichwa chini, na hapo mamake mdogo Sophia aliamua kuanzisha mada nyingine kwa sababu alishaona jinsi Sophia alivyoonekana kukosa amani kabisa. Mr. Joe, njoo uangalie sasa mpangilio ulivyo. Sophie, niweke vizuri huu mkoba wangu. Sophia akachukua mkoba mamake mdogo na kumwacha pale mamake mdogo pamoja na Joe wakiangalia yale mambo ambayo Stella alimwachia Sophia ayaandike. Sophia alikaa kule chumbani kwa muda kidogo huku akijitafakari. Ina maana huyu Joe ni mtu tu anayejiweza. Sasa mbona siku ile alifanya vile? Kweli usimtukane mtu usimjua. Lo! Sophia aliamua kutulia mule chumbani kwanza. Muda huu Stella alikuwa amemaliza kuelezana na huyu Joe, na hata Joe aliinuka kwa ajili ya kuondoka, ila mama yake Sophia aliamua kuingizia hapo swala la Sophia pia. Yaani kwanza nimefurahi sana kuona kwamba unamfahamu binti yangu. Msaidie aweze kupata kazi. Sawa. Hakuna tatizo mama. Labda sijui nichukue mawasiliano yako na wewe. Mama Sophia muda ule ule akampa Joe mawasiliano yake, kisha Stella akaondoka kumsindikiza Joe. Hapo Mama Sophia akamuita binti yake. We Sophia, Sophia, njoo. Sophia alienda, halafu mama yake akamuuliza, we, huyu Joe unamfahamu vipi? Mama, huyu simfahamu wala nini. Sijui, labda aliwahi kuniona mahali. Basi kasema atakusaidia kupata kazi. Namuaminia huyu, yupo vizuri sana mwanangu. Sophia akatabasamu tu, kwani alijikuta akikosa hata cha kuchangia kabisa kwenye mada ya namna ile. Muda kidogo Stella alirudi na kuanza kumwongelea Joe kwa dada yake. Kwanza kabisa na yeye alimuulizia Sophia kuwa kafahamiana vipi na yule kijana, ambapo Sophia alimjibu kama ambavyo alimjibu mama yake. Kisha Stella akaongea, lo, njia nzima yule Joe anamwongelea Sophia tu, sijui mtoto mzuri, anaonekana katulia, sijui nini na nini. Jamani. Mama Sophia akadakia, anataka nini kwa mwanangu? Asije akawa anamtaka. Stella akacheka na kusema, aende zake na yeye, aache kututaka sisi watu wazima wenzie, halafu akatake hako katoto kadogo jamani, ka Sophia. Hapo mama Sophia akaulizia vizuri sasa, na wewe akutake wewe vipi sasa? Si ana mke wake ule? Hana mke. Yaani hapo ndio huwa tunamshangaa sana Joe. Mtu mzuri, umri unaenda, ni mtu mzima sasa. Anatakiwa kuwa na mke na watoto. Lakini cha ajabu ni kwamba hana mke jamani. Sijui ana matatizo gani yule. Kazi ipo. Lakini mdogo wangu, huyu Joe angekutaka ungekubali? Ndiyo. Naanzaje kukataa sasa? Unajua Joe ana maendeleo sana. Yaani ana akili yule baba hatari. Basi tu hajaoa. Hata sijui kwa nini.
Ila wa hivyo wanakuwaga wahuni sana mdogo wangu. Uhuni wao unakuwa kisirisiri sana. Hapo Stella akacheka, ila Sofia akainuka na kwenda chumbani kwake, kwani hakuona hata sababu ya kuendelea kuongea pale, ukizingatia ile mada kumwongelea mtu yule ilikuwa haimvutii wala nini. Msikilizaji, kwenye mida saa 10 jioni Francis alitoka nyumbani kwao na kwenda kijiweni kwa lengo la kubadilishana mawazo na vijana wenzie. Basi akawakuta wapo kuzungumzia mada za wanawake wenye makalio makubwa. Akajikuta akivutiwa nazo sana na kuzisikiliza kwa umakini, kwa maana tayari kuna mmoja alishamchanganya. Yaani wanawake wenye makalio makubwa bana, washajijua kuwa silaha yao ni makalio, yani atakufanyia mbwembwe zote hadi utazame makalio yake. Hapo Francis alicheka, kwani alikumbuka lile tukio la Lina kumwambia kuwa amtazame kama kajichafua. Basi Francis aliamua kuwashirikisha wenzie ilivyokuwa, nao wakacheka sana na kusema, yaani huyo mtoto ni wazi kwamba alikuwa anakutaka. Sasa silaha alionao ni makalio tu, maana kiuhalisia alikuwa karibu na mali watoni. Kwa nini asingeenda kujiangalia kama kachafuka? Ndio hapo sasa. Hapo unatakiwa kujiongeza tu jamaa yangu, kuwa huyo dem anakutaka. Yaani kama hao ni kuchukua tu na kwenda kupiga mzigo. Vipi? Una namba zake Francis? Hapana, sikuchukua namba zake. Hapa ndio mara nyingi sana huwa unafanya tusikuelewe wewe jamaa. Umemsifia demu kifaa alafu kajilengesha kabisa, lakini hujachukua namba yote. Ila wewe jamaa unahitaji maombi bwana. Yaani ukapake mafuta upako kabisa. Francis alikuwa akicheka tu huku akitikisa kichwa, kwa maana yeye hakutaka kuchukua namba ya huyu dada kwa sababu akili yake ilimpenda sana Irene na hakutaka kumsaliti Irene. Kwa hiyo alijua wazi kuwa huyu dada kamvutia tu, ila yeye upendo wake upo kwa Irene. Kwa hiyo asingechukua namba kwa ajili ya kuvutiwa tu na kumwacha mpenzi wake anayempenda. Kwa kweli ilikuwa ni hapana kabisa. Basi hakukaa sana pale na kuondoka zake. Akiwa njiani kurudi kwao, alipigiwa simu na Irene na kumfanya apokee ile simu na kuongea nayo. Ndiyo Irene, mpenzi wangu. Mwenzangu, kuna tatizo kidogo. Irene, tatizo gani tena mpenzi? Ni hivi, mama yangu amekopa katika kikoba, sasa leo ni siku ya marejesho, halafu mama hana rejesho, yani hapa kachanganyikiwa sana, pressure iko juu. Jamani Irene, kwani rejesho ni shilingi ngapi? Ni 10,000 tu, yani 14,500. Sawa, ngoja nitafanya maarifa basi. Wow, asante. Ndio maana nakupenda Francis. Basi moja kwa moja Francis alirudi kwao na kushughulika na swala la kina Irene kwa kumtumia pesa hiyo aliyoisema. Baada ya kutuma pesa, sasa alijihisi kapumua na kumpigia simu Irene. Mpenzi, umeipata hiyo message ya pesa? Ndiyo nimeipata, ila na wewe ni mbaya sana. Kwa nini tena jamani? Yaani wewe kukwambia 14,500 basi unatuma kama ilivyo. Ni mwanaume gani wewe? Umeshindwa kujiongeza jamani. Jamani Irene, sio hivyo. Kwenye simu yangu nilikuwa na hela hiyo hiyo. Kwa hiyo nimeshindwa kabisa kufanya maarifa mengine. Kwa hiyo umeshindwa kwenda kuweka hata pesa nyingine uongezee. Ulidhani mimi napata wapi vocha ya kukupigia simu na kukuambia kwamba nimepata pesa? Sijapenda. Hela yenyewe tukitoa hapa inakatwa. Yaani na wewe ni mwanaume suruali kweli yani. Jamani Irene, ndio unasema hivyo kweli jamani? Irene alikata ile simu na kumfanya Francis asikitike sana kwa kile kitendo ambacho amekifanya Irene. Kesho yake mapema kabisa Francis alimtafuta hewani Irene na kumtumia ujumbe mfupi wa maneno, ila ule ujumbe haukujibiwa. Ikabidi ampigie simu, ambapo simu ilipokelewa na kumsalimia kabisa, kisha akamuuliza, Irene, mbona ujumbe wangu hujajibu?
Umenitumia vocha? Irene, toka lini mapenzi ya mimi na wewe yakawa hivyo? Irene, kumbuka tulipotoka. Wapi huko tulipotoka? Tumetoka mbinguni au ni kitu gani? Irene, sikiliza. Sijizoea majibu ya hivyo kutoka kwako mpenzi wangu. Nakupenda jamani. Irene akacheka kwenye simu na kumwambia Francis, nakupenda pia. Usijali kuhusu majibu yangu. Yaani nikikosa pesa huwa nakosa furaha kabisa. Pole mpenzi. Asante. Ndio hivyo tena, utafute hela sasa. Hivi kwa nini Francis usitafute kazi ya kufanya ili na mimi nifurahi kuwa nina mpenzi ambaye ana pesa, ana kazi? Naelewa Irene kuwa una mahitaji mpenzi wangu. Nitaongea na mama kuhusu swala hilo la mimi kufanya kazi. Yani hapo ndio kabisa huwa sikuelewi jamani. Aya, baadaye njoo tuzungumze. Francis alikubali tu na walimaliza yale maongezi. Yani kuna muda huyu mwanamke alikuwa akimpa wakati mgumu sana Francis, hadi aliona wazi akishindwa kufanya chochote. Francis akiwa ametulia nyumbani kwao aliwaza namna ya kwenda kuonana na Irene. Alijua wazi kama asipoenda na gari itakuwa ni tatizo kubwa sana, ila kwa bahati mama yake alimuita na kumwagiza mahali, kwa hiyo alimpatia hela mafuta na kufanya Francis afurahi ili aunganishe safari yake huko. Kwenye mida mchana hivi aliondoka na moja kwa moja alipita kwanza kwa kina Irene, ambapo aliposhuka tu kwenye gari alionana na mama yake Irene ambaye alikuwa anamwaga maji nje. Mama, shikamoo. Oh, marahaba mwanangu. Karibu jamani baba. Asante. Kisha mama Irene akasogea karibu zaidi kwa Francis na kumwambia, mwanangu, asante sana. Nimejisosomola nyama jamani. Wiki nzima tunajisosomola nyama tu. Kuja kusikia ni mkwe wangu ameleta. Nashukuru sana. Uwe unatukumbuka hivyo hivyo mwanangu. Francis akatabasamu tu. Kisha mama Irene akasema, ila mwanangu, bora nimekuona. Yaani hapa nilikuwa nimeandaa kiugali changu, wamepika maharage na mchicha. So unajua tena utu uzima huu tena. Yaani kamdomo haka kachungu chungu kweli, mate mabaya. Yaani mabaya kweli. Ningepata hata fungu la dagaa ingekuwa bora kweli mwanangu. Hapo Francis ikabidi ajiongeze. Kwani unauzaje mama? 1000 tu mwanangu. Halafu nipate na kapepsi kabaridi. Yaani ui, mbona chakula kitakuwa kinashuka vizuri. Francis akatabasamu tu na kutoa 5000 na kumkabidhi ule mama ambaye alishukuru, kisha akamwambia Francis, ngoja nikuitie mwenzio. Francis alitulia pale akimsubiria Irene huku akitabasamu tu, kwani hakutaka kuonekana amechukia kwa jambo lile. Muda kidogo Irene alitoka pale nje na kuongea na kumfuata Francis alipo, huku akimwambia, we Francis, unampanga nini mama yangu hadi kila akikuona anatabasamu tu? Francis akatabasamu pia na kusema, nimekuja kwa ajili ya yale mazungumzo uliyosema Irene. Sawa, tena vizuri kabisa, sijala. Yaani sijala mimi. Twende sehemu niagize chakula, niwe nakula huku tunazungumza. Hapana Irene, naomba tuzungumze kwenye gari tu. Irene akacheka na kusema, najua tu hakuna kitu. Usikute huna hata hela kutosha. Basi unawaza tu hapo kwamba nitafanya nini. Ila mimi nataka chips tu mayai. Twende ukaninunulie halafu tuongee kwenye gari. Francis hakubisha na moja kwa moja walipanda kwenye gari na Irene na kwenda kununua hizo chipsi, mayai, halafu kurudi kwenye gari kwa ajili ya maongezi. Bana Francis, sikia. Mimi ni mtoto wa kike. Kuna mambo nahitaji kama mwanamke. Siwezi mimi nikimwomba mama yangu losheni kwa sasa, sijui pedi, sijui takataka gani. Inatakiwa nitimiziwe vyote na mpenzi wangu, maana mimi ni binti mkubwa. Unadhani bila kazi unaweza kunitimizia hayo mpenzi wangu Francis? Francis alitulia kwanza na kusema, ni kweli bila kazi sitaweza kutimiza hayo yote unayotaka Irene. Ila Mpenzi wangu, kwani hujui hali yangu ilivyo? Hivi Francis, hapo umeongea kwa kuanza kweli wewe? Jamani, useme hivyo mpenzi wangu. Nisiseme hivyo nini? Badala uniambie kuwa unatakiwa ufanye juhudi au jitihada upate kazi ili uanze kunihudumia, eti kuniuliza kama hali yako na itambua usiitambui. Huu ni ujinga Francis. Sikia nikwambie, kuna wanaume wengi tu wanahitaji kuwa na mimi, ila mimi siwezi kuwa nao kwa sababu nipo na wewe na ninakupenda sana wewe. Nashangaa jinsi ambavyo wewe hujui thamani yangu mpenzi. Mimi nahitaji kuhudumiwa, mimi ni mwanamke wako na huwezi kunihudumia kama hujishughulishi Francis. Unatakiwa kutafuta kazi ili usinipoteze. Francis akapumua kidogo na kumwambia Irene, nimekuelewa mpenzi wangu, nitafanyia kazi hicho unachokisema, japo mama yangu hataki nikafanye kazi, anataka nimsaidie tu mpaka pale ambapo nitakapoenda chuo. Achana na dhana ya mama yako, kama anataka uwe unamsaidia tu basi awe anakulipa mshahara na si ujinga ujinga huo. Huu ni upuzi Francis. Hivi ni kweli wewe kuogopa kwenda baa na mimi? Au wewe ni kuogopa kurudi ukiwa umechelewa nyumbani kwa umri huo? Yaani unaogopa kabisa maana huna hela kutosha. Huu ni uduansi bwana. Ni wenda wazimu Francis. Unatakiwa kubadilika. Basi Francis aliongea pale na kumwomba Irene aende huko alikotumwa na mama yake. Basi Irene alikubali na waliondoka naye kwenye gari, huku Irene akiendelea kula zile chips ambazo walinunua. Msikilizaji, leo mama Agnes aliamua kwenda kumuuliza Agnes kwa maana alishangaa kuto kumuona Sofia nyumbani kwake ikiwa kuna wiki zimepita tangia amefika mara ya mwisho. Agi, tatizo ni nini jamani? Nimemkumbuka Sofia tayari. Inaenda wiki ya tatu sasa, hajafika hapa, kwa nini? Mama, ni Francis huyo ndio chanzo cha Sofia kutokufika hapa nyumbani. Kivipi? Agnes akamsimulia mama yake jinsi alivyoambiwa na Sofia na vile ambavyo aliongea na Francis na kumfanya mama yao achukie sana. Kisha akamuuliza Agnes, huyo Irene ni nani? Si ndio mwanamke wa Francis mama? Ka, ila nyie watoto ndio kile kimwanamke nilikikuta naye siku moja nikasema sikitaki. Ndiyo mama, hiko hiko. Nani anamtaka mwanamke macho juujuu kama yule? Tena Francis asinichezee kabisa akili yangu. Halafu nani kampa ruhusa ya kumtimua Sofia hapa nyumbani? Hivi si ni mimi ndio ninayetoa hela mafuta kila siku na kumpeleka Sofia kwao? Kuna siku nimewahi kulalamika ukiniomba hela kuwa Sofia anataka kurudi kwao? Hapana mama, huwa natamani hata siku moja Sofia aseme anataka kulala hapa nyumbani, kwa jinsi ambavyo ninampenda yule binti. Yule ni mtoto Ni mtoto mtulivu, mwerevu. Halafu Francis anafanya ujinga ujinga. Lo, ngoja aje nimseme. Yaani Francis akili yake sijui ikoje jamani. Agnes hakuweka neno hapo, kwani aliweza kuona ni jinsi gani mama yao alimpenda sana Sofia. Hata yeye alimpenda, kwa hiyo alikuwa akihisi amani tu moyoni mwake jinsi mama yao alivyokuwa anampenda Sofia. Usiku wa leo Sofia alitumiwa ujumbe mfupi na Seba, ila Sofia hakujibu ule ujumbe wala nini. Na muda kidogo Seba akamtumia Sofia ujumbe mwingine. Hivi Sofia, una nini lakini? Kwa nini hutaki kunijibu jumbe zangu? Unataka nife au ni kitu gani ambacho unanifanyia? Sofia akaguna na kucheka kidogo, kisha akamjibu Seba kwa ujumbe pia. Kama unataka kufa, wewe kufa tu, tutazika, tutakula uwali, tutaenjoy tu. Muda kidogo Seba akajibu ujumbe huo kwa kusema, yaani Sofia, leo hii unaniambia kitu kama hicho? Najua lazima kuna mwanaume umepata anakutia kiburi. Kesho nakuja kwenu. Sasa nimkute huyo kikaragosi yeyote hapo nyumbani, ataipata fresh. Sofia na yeye akajibu, nenda zako bwana, we mwenye kikaragosi. Lile jibu lilimchukiza sana Seba, Ila Sofia aliona kawaida tu na kuendelea na mambo yake, ikiwa ni pamoja na kulala kwa wakati huo. Kwa upande wa Mama Agnes akamkumbusha lile swala ambalo aliliongea jana yake, akamuita Francis sasa na kuanza kuongea naye. Kwa kweli Francis, sijapenda na nimechukizwa sana. Jana ndo nimeujua ukweli kuwa kwa nini Sofia haji hapa nyumbani. Kumbe sababu ni wewe na ujinga wako. Kwa kweli sijapenda Francis. Francis alikuwa kimya tu huku ameinamia chini. Kisha mama yake akasema tena, huyo Irene ndio kinyago gani kwenye familia yangu kiasi cha kufanya tupoteze watu muhimu kwenye familia kama Sofia? Sinakuuliza. Hapo Francis akajibu, kwa hiyo mama, kile kilio cha Sofia siku ile, kilio kama amefiwa, ulifurahi sana. Tuachane na hiyo habari, ila nataka leo ufanye jambo moja. Nenda kwa kina Sofia ukamwombe msamaha. Lakini mama, hakuna mama hapa. Nina maana yangu kubwa. Sofia ni wa muhimu sana. Usifanye ujinga kumkera Sofia. Haya, nenda, nitakupa na mzigo wa kumpelekea Sofia. Francis alikubali kwa sababu alisikia kuna mzigo wa kupeleka. Kwa hiyo aliona sasa anaenda huko kumpelekea mzigo na wala sio kumwomba msamaha, kwa maana yeye binafsi hakuona sababu ya kumwomba msamaha Sofia kabisa. Muda huu Francis alijiandaa kisha aliondoka nyumbani kwao na kuelekea kwa kina Sofia na kumkuta Sofia akiwa nje anaosha vyombo. Basi akamuita Sofia. Hapo Sofia akashtuka sana na kuinuka, kwa maana hakutarajia kupata ugeni kwa muda huo. Sofia alisogea karibu na Francis ili kumsikiliza. Basi Francis alikuwa ameshika ule mfuko na kumwambia Sofia, "Mama kanituma nikuletee." Basi Sofia akapokea, ila muda huo huo akatokea Seba pale na kumpiga Francis ngumi ya pua kiasi cha kumfanya Francis kutojielewa kwa muda, kwa maana kilikuwa ni kitendo cha ghafla sana. Msikilizaji, mambo yakawa sio mambo tena. Kisha Seba akamwangalia vizuri Francis na kusema, "We jamaa, si majuzi tu nimekukuta na demu wako mwingine, yani bila haya upo kumhadaa demu wangu, si ndio?" Kabla Francis hajasema neno, alishtukia kiwekwa ngumi nyingine puani. Kwa kweli alihisi hadi kizunguzungu kwa maumivu yale ya pua. Kitendo kile cha Seba kilimchukiza sana Sofia. Basi Seba alipotaka kumshindilia ngumi nyingine Francis, ndipo Sofia alipoenda mbele ya Seba. Kwa hiyo ile ngumi ilitua kwenye sura Sofia ambaye alipatwa na kizunguzungu na kuanguka chini kabisa. Hapo kidogo Seba akaogopa na kuondoka zake. Basi Francis aliinama na kumuinua Sofia, kisha akamsaidia na kumuingiza ndani kwao. Yani mama yake Sofia alishangaa sana huku akiuliza, "Kuna nini tena? Kuna nini jamani?" Francis alimsimulia tu mama yake Sofia na hata hakujibu mambo mengine zaidi, kwani alimweka Sofia na kuondoka zake. Sofia alipokaa sawa ndipo aliweza kumsimulia mama yake kuhusu tukio ambalo limetokea na kumfanya mama yake Sofia achukie sana na amchukie Seba zaidi na zaidi. Kumbe kampiga Francis? Ndiyo mama, kampiga ngumi mbili za pua. Yaani asije hapa huyo punguani. Kwanza huwa simpendi na amenikera sana leo tena sana. Mama, yani sio wewe tu, ila hata mimi amenikera mno. Na iwe ukweli, maana si unaongea kwangu halafu baadaye unaanza kumbembeleza. Sitaki huo ujinga na unafiki. Basi Sofia alikubaliana pale na mama yake, kwani hata yeye kwa kweli alichukizwa sana na kile kitendo cha Seba. Seba moja kwa moja alimtafuta Irene, yani yeye hakufikiria kwa Francis na Sofia wanafahamiana kwa namna nyingine, ila tu alihisi wana mahusiano. Basi akamtafuta hewani Irene. Ndiyo Irene, samahani, tunaweza kuonana? Ndiyo tunaweza. Uko wapi kwani? Seba alimtajia mahali Irene, ambapo Irene akamwambia kuwa atafika mahali hapo kama baada nusu saa. Na kweli baada nusu saa Irene alifika alipokuwa Seba na kuanza kuzungumza naye. Ndiyo Irene, nashukuru sana umekuja kwa maana nina mengi ya kuongea na wewe. Tuliishia tu kuongea kwenye simu. Nashukuru pia maana hata yale maongezi ya kwenye simu yamenifungua vitu vingi sana. Mfano wa kimojawapo, nimejua sasa kuwa ni mwanaume ndiye anapaswa kumhudumia mwanamke. Seba alicheka na kumuuliza Irene, ina maana mwanaume wako alikuwa hakuhudumii? Alikuwa hanihudumii ndiyo, kwa sababu hana kazi. Pole. Kazi hana, ila ana mwanamke mwingine, si ndio? Kivipi? Nimemkuta na mwanamke wangu. Yaani Irene kusikia vile alijihisi moyo ukipasuka na kupaniki kabisa. Moja kwa moja akajua ni yule mwanamke ambaye walikuwa naye siku ile ya nyama choma. Akakumbuka jinsi yule mwanamke alivyosifia penzi lao, na akakumbuka jinsi Francis alivyoenda maliwatoni na jinsi yule mwanamke alivyoenda pia. Ah, jamani, kwa nini Francis ananifanyia hivi lakini? Kumpenda kote huku ninakompenda jamani, mbona hajanifanyia fair kabisa? Pole sana Irene. Kuna wanaume hawajielewi nakwambia. Yaani wewe utamhurumia. Sijui hana kazi, sijui nini na nini, lakini kumbe wenzio anawapa hela tu, yani anawaonga wanawake wengine vizuri tu. Na yule mwanamke namuelewa vizuri, ni anapenda hela kuliko hata benki. Kwa hiyo mwanaume wako anachunwa vizuri tu, yani pale katulia tu kama mbuzi. Irene akainama chini kwa maana alihisi kama akili yake kuvurugika kabisa. Basi Seba akamsogelea karibu na kumkumbatia huku akimwambia, usijali Irene, wewe ni msichana mrembo tena unavutia. Lazima utampata mwanaume aliye bora kwako kwenye maisha yako, sio huyo asiyejielewa. Ila bado nampenda. Irene akawa anatoa machozi, ambapo Seba alianza kumbembeleza na kumwambia, mimi nimekuta kitu kama hiko, ila nimejipa ujasiri na kuweza kukabiliana nacho. Naomba na wewe uweze kukabiliana nacho na tuwalipe kisasi. Kivipi? Yeye sikamua kuwa na mwanamke wangu. Naomba na mimi niwe na wewe tafadhali. Nitakujibu kwa maana sielewi kitu. Uelewi nini Irene? Naomba uwe na mimi. Sasa niwe na wewe wakati hatupendani? Yaani tupo tu ili kulipa kisasi, hatupendani wala nini. Inakuwaje? Na ninakuwaje na wewe? Sikia Irene, binafsi nakupenda sana, tena nakupenda mno. Usiwe na mashaka juu ya kupendwa na mimi, halafu najua na wewe utajifunza kunipenda. Kwa nini tuendelee kuishi na wasaliti wakati sisi tumetulia Irene? Nipe muda kufanya maamuzi. Sielewi kitu hapa. Seba alimuelewa Irene, ila alihitaji sana kumweka Irene katika namba zake. Kisha alimuomba Irene aweze kumpatia namba za simu za Francis. Na hapo Irene hata hakufikiria mara mbili mbili, kwani moja kwa moja alimpatia Seba namba za simu za Francis. Alafu ndio Seba akamrudisha Irene nyumbani kwao ili tu kumuonyesha kuwa yeye ni bora na ndio mwenye upendo wa dhati. Sofia akaona vyema awasiliane na Agnes ili amueleze kile kitu ambacho kimetokea, kwa maana hakukipenda kabisa. Alimpigia simu Agnes na kuongea naye, ambapo Agnes alishangaa sana na kusema, ndio maana Francis karudi na kwenda chumbani kwake moja kwa moja. Sijui kalala, hata sijui ni kitu gani. Basi ndio hivyo, naomba uniombee msamaha sana kwa Francis, kwa maana hata sielewi jamani, ila imeniuma sana. Sawa, nimekuelewa. Baada ya kukata simu moja kwa moja Agnes alienda kwa Francis na kumgongea, kisha alianza kumpa pole kwa yale ambayo yametokea. Halafu akamwambia, pole sana kaka yangu, na ambavyo hupendi ugomvi jamani. Da, pole sana. Yani yule Seba ni mpuuzi sana. Kwa hiyo yule ndio mwanaume wa Sofia? Ndio mwanaume wake ambaye Sofia alikuwa akimlilia siku ile. Ndio yeye. Sophia anampenda sana yule mwanaume, ila tatizo leo mwanaume hajatulia. Huyo rafiki yako Sophia ni wa kumhurumia sasa. Sikujua kama ana mahusiano na yule kichaa. Ni wa kumhurumia sana Sophia. Muone huruma tu yule rafiki yako. Yaani yule jamaa hana hata akili moja yule. Na hana akili kweli. Ana wanawake kama wote. Hapo simu ya Francis ilianza kuita na kufanya aende kuipokea, ambapo mpigaji alikuwa ni Irene. Kwa kweli siamini kabisa Francis. Wewe ni wa kunifanyia hivyo? Kukufanyaje tena jamani Irene? Unajua ulichokifanya? Hivi wewe kweli ni wa kuwa na mwanamke mwingine zaidi yangu? Ah, kivipi? Irene akakata ile simu na kumfanya Francis asielewe kabisa kuwa lengo la Irene lilikuwa ni nini na kwa nini moja kwa moja alipiga na kulaumu kisha akakata simu. Hakuelewa, ila aliona ana kila sababu ya kwenda nyumbani kwa kina Irene ili kuongea naye. Kwenye mida ya saa 12 jioni Francis aliondoka nyumbani kwao, na leo hakuondoka na gari wala nini. Yani aliondoka yeye kama yeye kwenda kwa kina Irene. Alipofika kwa kina Irene alimkuta nje mama yake Irene, na hapo moja kwa moja akajua tu wazi kuwa anahitajika ajipange, kwa maana huyu mama alimtambua vizuri sana. Mama, shikamoo. Marhaba. Unajua nimekuona nikajikuta na tafakari. Hivi ni lini utakuja rasmi kumposa Irene? Ah, mama, lazima nijipange, alafu nitakuja tu rasmi nikiwa na watu wangu wa karibu kama ndugu zangu na vitu vingine. Sio kuja tu kama vile kununua embe sokoni mama. Ila kwenye mila zetu kuna kitu kinaitwa kishika uchumba jamani. Ah, mama, ndio nini hicho? Kuna hela unatoa na kumpatia mama mkwe ili kushika uchumba wako, ili mama mkwe asikubali mwanaume mwingine kuja kumtambulisha zaidi yako. Francis akatulia kidogo, kwa maana alijikuta akiogopa hata kuuliza zaidi, ambapo yule mama akamwambia tena Francis, unafikiri hata kishika uchumba ni gharama kubwa? Basi mkwe wangu ni 50,000 tu. Francis akajikuna kidogo kichwa na kuitikia, sawa mama, nimekuelewa. Kisha mama akasema tena, nashukuru kwa kunielewa. Wewe ni kijana ninayekufahamu, kwa hiyo sio lazima utoe yote kwa mkupuo. Unaweza siku moja ukaja na 10,000 ukapunguza kishika uchumba. Asante mama. Aya mwanangu, ile ingependeza zaidi kama hili zoezi ungeanza hata leo. Moja kwa moja Francis alielewa uwazi kuwa mama yake Irene kwa muda huo alikuwa akihitaji pesa tu. Alikuwa na 50,000 yake ya ziada, ilibidi aitoe ili tu aweze kujitutumua, kwa maana hakuona kama ana namna nyingine ya kufanya kwa muda ule. Mama Irene alitabasamu sana huku akimuita Irene, "We Irene, njoo huku mchumba wako kafika." Ila Irene hakuitikia. Kisha mama Irene akamwambia Francis, ngoja nikuitie ndani, si unajua mabinti hao mambo mengi. Kisha mama Irene akaenda ndani kumuita binti yake, ambapo Irene alikuwa akikataa kwenda kuzungumza na Francis. Hebu nitolee balaa we mtoto. Unajua kama yule kijana ameshaanza kutoa kishika uchumba jamani. Kivipi mama? Hamna cha kivipi. Nenda kaongee naye. Kaongee na mwenzio huko. Acha huu ujinga wako Irene. Irene alitikisa kichwa tu, kwa maana moja au nyingine alikuwa akimtambua vizuri sana mama yake. Irene alimfuata Francis pale alipokuwa, ila kitu cha kwanza kabisa alimfokea kwa kutokwenda na gari. Kwa maana yeye binafsi alikuwa akiona Francis kaenda bila gari, anahisi kama Francis yupo pale kumwaibisha tu. Kwa nini hujaja na gari? Na kuja vipi na gari? Kwa wale ulioniambia Irene. Hivi unajua jinsi ninavyokupenda Irene? Unanipenda wakati huo huo unaenda kuwa na mwanamke mwingine wewe? Si uongo huu na usaliti? Mimi sijawahi kuwa na mwanamke mwingine wa aina yoyote ile Irene zaidi yako. Unanihakikishaje? Sijui nikwambie nini, ila ukweli ndio huo.
Sijawahi kuwa na mwanamke yeyote ule mwingine zaidi yako. Nakupenda sana Irene, na kujali kupita kiasi. Mfano nikikufumania je? Najua huwezi kunifumania, na ikitokea hivyo basi nifanye chochote kile. Hivi unajua ni jinsi gani nakupenda Irene? Unajua upendo wangu kwako? Nakupenda sana, na hakuna mwanamke ambaye ana nafasi katika maisha yangu zaidi yako wewe Irene. Sawa, nimekuelewa, ila unatakiwa unihudumie Francis. Hilo jambo tayari nimeshalijadili Irene, na kila kitu kitakaa sawa, kila kitu kitakaa kwenye mstari. Ngoja niweke mambo sawa kwa mama. Haya mama yangu, kasema umeanza kutoa kishika uchumba, ni kweli? Francis ikabidi amwambie vile ambavyo kaelezwa na mama yake Irene. Kwa kweli Irene alitikisa kichwa na kucheka, kisha akasema, jamani, mama yangu anapenda hela jamani, sijapata kuona. Sijui akimaliza hiyo kishika uchumba atakuja na mada gani nyingine kwako. Irene akacheka na kumwambia tena Francis, ndio inatakiwa ujipange. Umeona eh? Familia yangu sio ya mchezo mchezo. Yaani hapo baba yangu tu hakufahamu, ila akikufahamu mbona utafurahia? Yaani utaiona hiyo show. Ah, kivipi? Irene akacheka tu na kumtaka Francis aondoke, kwa maana yeye alitaka kuendelea na kufikiria zaidi. Usiku wa leo Irene alitafutwa na Seba, ambapo Seba alikuwa akiulizia swala lake ambalo aliongea na Irene kuwa wafanye kisasi kwa kuwa pamoja. Basi akamwambia tena Irene, ila Irene akakataa. Jamani Irene, kwa nini hivyo sasa? Nampenda sana huyu mtu wangu, halafu najua wazi hawezi kunisaliti. Ah, hawezi wakati mimi nimemkuta na mwanamke wangu. Itakuwa umemfananisha, ila yeye hawezi. Namwamini sana nakwambia. Je, mfano ukimfumania mwenyewe? Sijui cha kufanya, lakini siwezi kumfumania kwa maana namwamini sana tena sana. Sikiliza nikwambie, hutaki kumwamini mwanaume kwa hicho kiwango. Utalia vibaya wewe, tena utalia kilio cha mbwa koko. Hapana kitu kama hicho. Namwamini sana Francis na hawezi kunifanyia ujinga. Haya, ila ombi langu kwako libaki pale pale, kuwa na kuhitaji Irene, na ninakupenda sana. Irene hakutaka kumpa ushirikiano mzuri Seba, kwa maana akikumbuka mwanzoni kabisa Seba alichukua namba yake kwa ajili ya mambo ya kazi. Halafu sasa alishangaa ambapo Seba kaanza na mambo mengine na wala sio tena masuala ya kazi kama ambavyo alisema mwanzo. Ilipita wiki moja, siku hiyo Francis akiwa na shughuli zake tu alishangaa kuona namba mpya katika simu yake, hivyo akapokea na kuanza kuongea nayo. Samani, nani mwenzangu? Mimi Lina. Lina? Lina yupi? Ah, umesahau. Siku ile nilikutana na wewe ulikuwa na mpenzi wako. Ulivyoenda maliwatoni nikakuomba uniangalie kama nimechafuka maana nilikuwa kwenye siku zangu. Ah, nimeshakukumbuka tayari. Ila namba yangu umeipata wapi? Penye nia pana njia. Nilihitaji sana kufanya mawasiliano na wewe Francis. Hivyo nimetafuta namba yako kwa hali na mali, kwa udi na uvumba. Aya, ni kitu gani hicho ambacho unahitaji kutoka kwangu? Kuna kazi fulani hivi nahitaji kufanya na wewe. Ndio maana nilivyokuona tu nikaona kuwa unafaa na kukuomba namba yako ya simu ila hukunipatia. Hata sijui ulihisi kitu gani, ila hakuna tatizo, nimepata namba yako sasa. Ni kazi gani hiyo? Kuna mahali fulani hivi inatakiwa pasimamiwe, halafu hela yake ni nzuri sana, ila kusimamia anahitajika kijana mwenye muonekano kama wa kwako Francis. Ni mahali gani hapo? Na hela yake ikoje? Kwa siku ni 100,000, halafu utafanya kazi kwa siku 10. Yani moja kwa moja Francis aliona hiyo kazi ni njema sana na kujikuta akitamani kuipata. Kwa hiyo alimuuliza kwa umakini Lina, ni siku gani hiyo ya kazi? Yani siku gani kazi itaanza? Sikia Francis, kesho kutwa tukutane, alafu nikuonyeshe hiyo kazi yenyewe na nikupe maelekezo mazuri ya hiyo kazi. Tutakutana wapi?
Nitakwambia pa kukutana, ila ni maeneo hayo ya kazi. Kwa kweli nimefurahi sana kukuona, kwa maana asilimia zote unafaa kufanya hiyo kazi kwa 100%. Basi Francis alimshukuru sana huyu dada, huku kitu cha kwanza kabisa akifikiria jinsi ambavyo atatumia hizo hela atakazozipata akiwa na Irene. Alijua ni wazi Irene atafurahia sana, yani alijihisi amani mno kwenye moyo wake. Stella ambaye ni mamake mdogo Sofia alikuwa na ujumbe kwa mama yake Sofia na kwenda kuongea naye kuhusu huo ujumbe. Hivi dada, unajua kama yule Joe anamtaka binti yetu Sofia? Mama Sofia alishangaa sana. Kumbe hisia zetu zilikuwa ni kweli. Sasa itakuwaje? Sijui, ila naona kama yule Joe ana mapenzi ya dhati, basi tumruhusu tu amuoe Sofia. Tatizo Sofia atakubali? Sio tu kukubali, ila tujiulize hata tungekuwa sisi tungekubali? Tusimpe mzigo mzito mtoto. Ndio hapo sasa palipokuwa na utata mdogo wangu. Sema yule Joe ni mtu mzima. Ni mtu mzima sana, ila ana maisha yake yule dada. Tatizo lake ni mke tu. Ningeweza kumshauri Sofia, basi ningemshauri akubali kuolewa na Joe. Dada, wale watu wazima kuishi nao ndio raha, ila hawa vijana ni pasua kichwa vibaya mno. Yaani Sofia akitaka afurahie maisha yake, basi akubali kuishi na yule mzee. Ila kikazana na hao vijana wake, kuna siku atajutia maisha yake yote. Basi sikia Stella, inatakiwa tuanze sasa swala la kumshawishi Sofia kuhusu kumkubali Joe. Hata mimi nahisi akimpata mtu mzima kama huyo atatulia, halafu na sisi tutapumzika na kupumzisha masuala mengine ya shule, kwa maana Joe nina imani kabisa atamsomesha kama mke wake. Mama Sofia na mdogo wake wakakubaliana kuhusu hilo swala la kuanza kumshawishi Sofia kuhusu kukubali kuolewa na Mr. Joe. Basi Francis alijiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kwenda kukutana na Lina kama ambavyo walikuwa wamepanga. Kwa upande wa Francis akaondoka kwao kwenye mida saa 10 jioni, kwani walipanga kukutana na Lina kwenye mida saa 11 jioni. Moja kwa moja Francis alifika eneo lile akiwa na gari yao na kumpigia simu Lina kumuuliza, Lina, mbona sehemu yenyewe kuna gesi? Sijui pameandikwa Jipe Raha Guest House. Ndio hapo hapo, nisubiri hapo, maana tunaenda nyuma ya hilo eneo, lakini inatakiwa tupite hapo. Kwa hiyo nishuke kwenye gari? Ndio, wewe paki tu hiyo gari yako pembeni, maana tunakoenda hatupiti na gari, itabidi upaki hapo hapo kwenye hiyo gesi. Basi Francis hakuona tatizo, kisha akapaki gari na kushuka, ambapo wakati anasogea sogea ndipo Lina akatokea. Kisha Lina alimkimbilia Francis na kumkumbatia huku akimbusu. Muda huo Irene alikuwa mahali akichungulia na kushuhudia jambo lile, kwa maana alichukuliwa kuwa amfumanie mume wake au mpenzi wake ambaye anamwamini muda wote. Msikilizaji, kwa kweli Irene alihisi kama kuchanganyikiwa hivi. Alihisi kama akili yake kutokupata dira kwa muda, kwa sababu alimwamini sana Francis na hakuweza kuendelea tena kuwa mahali hapo na kuamua kuondoka zake kwa kukimbia huku akilia sana. Rafiki yake ambaye alimpeleka eneo lile alikuwa akimfuatilia kwa nyuma huku akimbembeleza. Pole sana Irene. Siamini jamani. Siamini, yani Francis wakunifanyia hivi mimi? Nilikuwa nasikia tu haya mambo kwa watu wengine, ila sikufikiria kama anaweza kunipitia mimi. Kwa jinsi nilivyomwamini Francis jamani. Kuwa mpole Irene, wanaume ndivyo walivyo. Hutakiwi kumwamini sana mwanaume yeyote yule. Pole sana shoga yangu. Asante Mwajei, ila niache kwanza niende nyumbani nikapumzishe akili yangu, maana nahisi kama akili yangu haifanye kazi vizuri. Aya, kapumzike, ila pole sana Irene. Ila ngoja nikusindikize hadi kwenu. Basi rafiki yake Mwajei alimsindikiza Irene hadi kwao na kumwacha hapo. Alafu yeye akaondoka na kupiga simu, ambapo alianza kuongea na simu muda ule ule. Ile kazi ulionituma nimeimaliza. Kwa Kwa hiyo alienda kumuuliza au alifanyaje? Kasema turudi kwao, ila amechanganyikiwa haswa. Kwa hiyo naomba hela yangu. Sawa, nitakutumia. Basi akakata ile simu na kuondoka zake kurudi nyumbani kwao. Francis kwa upande wake alikuwa akimshangaa sana Lina kwa kitendo chake cha kumkumbatia kila mara na kumbusu kila mara. Alikuwa akimshangaa sana kwa kitendo kile. Mwishowe Francis aliamua kumsukumia pembeni Lina huku akimuuliza kwa ukali, ndio mambo gani haya? Ndio kazi gani ambayo umeniita tufanye? Mbona unakuwa mkali hivi Francis bila kujua kazi gani ambayo nitakupa? Nimekwambia sipo tayari kufanya kazi ya kunikumbatia kumbatia hivi na kunibusubusu. Lakini wewe ni mwanaume gani wewe? Jamani, mbona hivyo Francis? Mimi nakupenda tena nakupenda sana. Francis akaona ni ujinga, hakusema kitu ila aliondoka zake na kurudi kwenye gari. Kisha aliondoka kabisa, ila alipokuwa akikaribia kwao akapaki gari yake pembeni na kuanza kufikiria kitu. Hivi kwa nini yule mwanamke kafanya vile? Aliona kuwa nimepagawa na makalio yake au ni kitu gani jamani? Mimi nashindwa kuelewa. Alifikiria sana, ila akili yake muda huu ilituma achukue simu yake na kushangaa kukutana na simu nyingi tu zilizopigwa na Irene. Mungu wangu. Ndio, Irene kanipigia mara nyingi hivi. Ngoja nimpigie. Muda huo huo Francis alianza kumpigia Irene, ila alipiga kama mara tatu bila simu kupokelewa, na hapo akaanza kupata wazo la yeye kwenda nyumbani kwa kina Irene. Ila jambo lililomshtua zaidi wakati anaenda kwa kina Irene, mbona ni mitaa hii hii ambayo aliniita yule Lina? Akili yangu ilikuwa wapi jamani? Si ndio huku huku jamani? Kwa nini sikupata wazo la kwenda kwa kina Irene baada ya kutoka hapa? Hakuelewa kwa kweli, ila aliamua tu kwa muda huo kuendelea na safari na kwenda moja kwa moja kwa kina Irene. Francis alivyofika kwa kina Irene, alikutana na mama yake Irene ambaye alikuwa nje, na huyu mama alitabasamu sana kumwona Francis, kisha aliinuka na kwenda kumsalimia. Halafu akamkaribisha. Karibu sana baba yangu. Asante mama. Sijui Irene nimemkuta? Nadhani yupo, ila nilidhani utapunguza kishika uchumba pia leo. Francis aliona aibu kiasi na kutoa 10,000 alipokuwa nayo mfukoni na kumpa yule mama. Yaani mama yake Irene alitabasamu kwa furaha huku akiita, Irene, we Irene, mwenzio nakuita. Ila Irene hakuitika na kumfanya aende kumfuata ndani. Ila alirudi kwa Francis muda ule ule na kumwambia kuwa Irene katoka kidogo. Basi Francis hakuwa na namna yoyote ile zaidi ya kumuaga tu mama yake Irene na kuondoka zake. Muda huu Irene alikuwa akilia huku akibembelezwa na Seba ambaye alimwambia Irene awe na moyo wa uvumilivu. Kuwa mpole Irene, najua kuwa inauma sana, ila ndio hivyo, pole sana. Hata mimi niliumia mno nilipombamba mpenzi wako na mpenzi wangu, niliumia sana. Namwamini sana Francis, sikutegemea kama anaweza kunifanyia hivi. Pole sana. Unaweza kumwamini mtu alafu akakufanyia ujinga. Mfano mimi nilimwamini sana mpenzi wangu, ila kwa ule ujinga nikaamua kumwacha. Alafu huwezi amini, namuuliza hadi leo ananikatalia, kumbe wewe umewakuta. Alafu napiga simu hapokei, ndio maana nikakupigia wewe na kukuta una majanga kama hayo. Nikaona bora nikuchukue ili nikufariji. Kiukweli nimeumia sana. Seba akaagiza vinywaji pale na kumwambia Irene kuwa anywe na atapata hali nzuri. Seba, sijawahi kunywa pombe mimi. Ila pombe inafanya kusahau haraka mawazo au usahau zaidi matatizo uliokuwa nayo Irene. Hapana, siwezi kunywa pombe kwanza. Ni chungu, alafu siwezi. Usijali Irene. Nimekuagizia Savana. Ni pombe ya kike, wala haina uchungu. Kama utahisi uchungu kidogo basi utachanganya na soda. Ila ni vizuri ukinywa pombe.
maana akili yako haipo sawa. Nahitaji uchangamke kidogo. Seba akamshawishi sana Irene na mwishowe Irene aliamua kuanza kunywa. Kisha Seba aliagiza na nyama choma, kwa maana tayari alishajua kuwa Irene ni mpenzi wa nyama choma, ukizingatia ndio kitu ambacho alichomkuta akitumia siku aliyokuwa na Francis. Sababu Irene alikuwa na hasira sana, alijikuta akinywa sana vile vinywaji na mwishowe kuanza kuchanganya akili yake. Basi akamwambia Seba, nimechoka sana, nataka kwenda nyumbani. Irene, ni usiku tayari. Nyumbani kwenu watashangaa sana kurudi muda huu. Ni bora wajue kuwa umeenda kwenye shughuli. Irene hakuongeza zaidi, ila wakati huo huo Seba aliinuka na kukodi chumba kisha kwenda kwa Irene kwenye chumba hiko, halafu akamwambia, Irene, unaonaje mimi na wewe tukilipa kisasi kwa kitendo alichokifanya mpenzi wako na mpenzi wangu mimi? Irene hakujibu kitu, ila Seba alitumia mwanya huo huo na ule ulevi wa Irene kulala na Irene kwa usiku ule. Kwa kweli Francis hakuelewa kabisa, maana alimpigia sana simu Irene, lakini Irene hakupokea simu zake na kumfanya Francis akose raha kabisa. Hata usiku ule kwake ulikuwa ni mrefu sana, kwani kila muda alikuwa akimtafuta Irene hewani ila hakumpata. Kulipokucha tu Francis alijiandaa tena ili kwenda kwa kina Irene, ila kabla hajatoka mama yake alimuita na kumuuliza, mwanangu, asubuhi yote hii unaenda wapi? Francis hakuwa na jibu la haraka, ila aliamua kumdanganya mama yake pale. Mama, samahani sikukwambia, kuna mali nimeitwa kwenye usahili, ndio naenda. Ni mambo ya kutafuta kazi tu. Ni wapi huko? Kuna kampuni moja inajihusisha na usambazaji wa magari. Mama yake akacheka kidogo na kumwambia Francis, umeshindwa nini kuniambia mapema na kuniomba ushauri? Haya, kampuni zote za usambazaji wa magari mimi nazijua. Hiyo ni kampuni gani Francis? Hapo Francis alijiuma kidogo, kwani mama yake alikuwa akijuana na watu wengi sana. Kwa hiyo hakuwa na jibu la moja kwa moja, alimwangalia tu mama yake, ambapo mama yake alicheka. Francis, unataka kunifanya mimi mtoto eh? Kumbuka mimi nimetangulia kuliona jua kabla yako. Au sababu unaniona mimi ni mwanamke? Ndiyo, mimi ni mwanamke, ila akili yangu imeenda kasi kushinda akili ya wanaume. Si unaona mwenyewe? Baba yenu uko wapi? Je, familia imeteteleka? Hamuishi vizuri humu ndani nyie? Nina pesa. Ila je, dada yako Agnes kuna kazi ambayo haiwezi kusema sababu kazaliwa kwenye familia ya wazazi ambao wanajiweza? Unajua kuna watoto wengine wakizaliwa familia za matajiri basi hawawezi kufanya chochote, lakini tatizo kubwa si watoto bali ni wazazi. Kwa maana hiyo mimi nina haki ya kujiita mama bora, kwani naweza kucheza nafasi ya mama na wakati huo huo naweza kucheza nafasi ya baba. Haya, niambie ukweli, ni kipi unataka kufanya kwa asubuhi ya leo? Akili yangu inaenda kwa kasi sana Francis. Francis aliinama chini, yani hakuwa na jibu la moja kwa moja kwa mama yake. Kisha mama yake akamwambia, najua huna cha kunijibu kwa maana unajua wazi unapoenda, naweza kukuzuia, ila sikia, nenda uendako, zunguka uzungukako, ila leo nakuomba chonde chonde uende nyumbani kwa kina Sofia na uniletee Sofia hapa. Mama, hapana jamani, sio kwa kina Sofia. Kwa nini? Yule mwanaume wa Sofia alinikuta siku ile na aliniumiza sana. Mbona hukuniambia? Sikukwambia tu mama, ila yule jamaa alinipiga ngumi, ila mimi sipendi mambo ukorofi mama. Okay sawa, naomba uende kwa kina Sofia na uniletee Sofia hapa. Kwa tukio lolote lile litakalo kupata, naomba uniambie, na huyo kijana nitamshikisha adabu mimi mwenyewe, ila kaniletee Sofia hapa, nahitaji kumuona. Francis aliitika tu, lakini hakutaka kwenda kwa kina Sofia kabisa. Na mama yake kuona vile akaamua kumpatia Francis hela ya mafuta, kwa maana ndio sehemu anayompatia. Anajua wazi hawezi kuweka mafuta ya hela yote anayompatia, ila ndio njia ya kuweza kumfanya aende kwa kina Sofia.
Francis akiwa kwenye gari kuelekea kwa kina Irene alijikuta akiwaza sana juu ya upendo wa mama yake kwa Sofia. Hivi kwa nini mama anampenda sana Sofia kiasi hiki? Kuna nini hapa? Aliwaza sana na moja kwa moja alifika nyumbani kwa kina Irene, na muda huo huo aliona kuna gari ya kukodi imesimama karibu kwa kina Irene, alafu kuna jamaa alitoka kwenye nyumba ya kina Irene. Jamaa huyo alikuwa ni Seba. Yaani Francis alishangaa sana na kushuka kwenye gari na kumfuata Seba. Ah, we jamaa, umefuata nini hapa? Seba akacheka na kumwambia Francis, ukiona manyoya ujue ameshaliwa. Kisha Seba aliondoka na kwenda kwenye ile gari ya kukodi. Yaani Francis alishangaa sana kuwa imekuwaje namna ile. Basi akaenda moja kwa moja hadi mlangoni kwa kina Irene na kugonga, ambapo akatoka mama yake Irene. Kisha huyu mama alimnasa kibao Francis na kumfanya Francis ashangae sana. Ah, mama, kwa nini unanipiga? Koma, mama yako ni nani hapa? Sijawahi kufikiria kuwa na mtoto kama wewe. Mtoto Firauni kiasi hiki. Jana umejifanya kuwa unakuja hapa kumuulizia Irene, kumbe kuna ujinga wako unafanya. Toka nyumbani kwangu. Mama, kwani tatizo ni nini mama? Toka, toka hapa. Mimi sio mama yako. Nenda kamuulize mama yako mzazi. Yaani Francis alishangaa sana lile tukio kwake kwa sababu lilikuwa ni tukio la ajabu sana. Alishangaa kutosikiliza na mama huyu na kutotakiwa kabisa pale. Basi akaamua kurudi kwenye gari yake na kuondoka huku akiwa na mawazo sana bila kuelewa kuwa ni kitu gani ambacho kimetokea. Francis alikuwa akielekea kwa kina Sofia huku akiwa na mawazo sana, hata hakutegemea kuwaza kwa kiasi kile ambacho alikuwa anawaza. Francis alifika kwa kina Sofia na kushuka kwenye gari. Akamwona Sofia akifagia uwanja wa nyumbani kwao. Basi akamsogelea karibu na kumuita Sofia. Kwa kweli Sofia alishtuka sana, kwani mawazo yake yalikuwa mbali mno kwa muda huo. Ah, Francis, mbona umeshtuka sana Sofia? Sikutegemea kwa kweli. Karibu sana. Asante. Mama kanituma nije nikuchukue niende na wewe nyumbani. Mbona hajaniambia? Hajakwambia, ila mimi ndio kanituma hivyo. Au lile swala la siku ile la yule mjinga Seba? Hapana, kanituma tu nije nikuchukue. Sawa, ngoja nikamwambie mama na niweze kujiandaa. Basi Francis alikaa kumsubiria, na wakati huo Sofia alimaliza pale kufagia na kisha kwenda ndani kwao na kuongea na mama yake ambaye alikuwa akiandaa kifungua kinywa. Mama, kuna yule Francis kaka yake na Agi katumwa na mama yao aje kunifuata niende naye kwao. Yuko wapi huyo Francis? Yupo nje hapo mama. Ah, ndio umeshindwa hata kumkaribisha ndani? Ni ustaarabu gani huo Sofia? Aya, nenda kamkaribisha ndani mgeni. Sofia aliamua kutoka nje na kumkaribisha Francis ndani. Ingawa Francis alikuwa anakataa, ila Sofia alimwomba aweze kwenda kumsalimia mama yake, na mwishowe Francis alikubali kufanya hivyo. Basi na muda huo huo Sofia alienda chumbani kwao kwa ajili ya kujiandaa. Francis alikaa pale sebuleni na mama yake Sofia, ambapo mama Sofia alimuandalia Francis kifungua kinywa, ingawa Francis alikataa sana, ila mama Sofia alimlazimisha Francis huku akisema, siku zote Sofia anakuja kwenu na kula na kufanya kila kitu, halafu wewe ushindwe kula kwetu jamani. Ni kweli Francis? Naomba ule hata kidogo tu jamani, nakuomba Francis. Hapana mama, nimeshiba. Hata kama umeshiba, ila upo sehemu nyingine. Siwezi kukubali uondoke humu ndani bila hata kupata kidogo kifungua kinywa mwanangu. Sio vizuri. Naomba utie baraka zako basi. Yaani Mama Sofia alitumia muda wa ziada kumshawishi Francis hadi Francis akakubali, na muda huo huo aliweza kupata kile kifungua kinywa ambacho kiliandaliwa na mama yake Sofia. Kisha Sofia na yeye alipomaliza kujiandaa, mama yake alimtaka apate kifungua kinywa ndio waweze kuondoka na huyo Francis kuelekea nyumbani kwa kina Agi.